Lakini nakufundisha wewe, anza kujiangalia kwanza kiroho, unaendeleaje, umekuaje, upoje? Angalia kiroho chako. Nikisema angalia kiroho chako, maanake unampendeza Yesu, maisha yako yanahusiana mzuri na Yesu. Una imani, una nguvu za Yesu ndani yako, una bidii katika Mungu. Angalizo kiroho. Huu si wakati wa kutembea legelege, ni wakati ambao yoyote ambaye atatembea na angalizo atakuwa na nguvu ya kiroho, lakini atateka ulimwengu wa roho. Baraka zitakuwa za kwake, pesa zitakuwa kwake, uchumi utakuwa kwake, upako utakuwa ndani yake, nguvu itakuwa ndani yake, kwa sababu anajiangalia kiroho. Manake usipojiangalia kiroho hakuna uwezekano wa kujirekebisha. Na katika vitu ambavyo shetani vifanya sasa, anawapoteza watu kiroho wasijiangalie, wabaki wanaangalia sana mali, wabaki wanaangalia kuvaa, wabaki wanaangalia, yani wanajistiri hapa, lakini kiroho chake yupo kanisani, lakini kiroho ameshajisahau kwamba ameokoka, anamtumikia Mungu. Mwenda huyu mwana safari ya kwenda mbinguni anajisahau, ajisahau yeye ni mtumishi wa Mungu atakayefanya kazi ya Mungu, anajisahau kiroho. Yeye ni muombaji, inatakiwa awe anaomba, anajisahau. Angalizo kiroho, kiroho chako kipoje? Roho nizungumza kiroho, sio kuangalia roho yako iko upande wa kushoto. Kiroho yani ndani, ule utu wa ndani usioonekana, ile hali ya ndani, utu wa ndani. Tuna utu wa nje ambao ni huu, lakini tuna utu wa ndani wa namna kiroho. Unaendeleaje kiroho?